Shem. Shem. Mambo. Mzima. Ah, vipi huyu jamaa yupo?
Hayupo, ametoka.
Ametoka? Basi mimi nimefuata jibu langu. Eh. Wewe mwenyewe Shemu unajua mimi ninavyokupenda. Yaani hamna mtu mwingine ninayependa zaidi yako. Mimi nashangaa ni kwa nini hata umekuwa na yule boya rafiki yako. Yaani kama umewahi kuwa nalo lile, haki ya Mungu nakwambia yani. Hayupo kweli?
Hayupo, ametoka muda kazini.
Ah, sema hata akiwepo hawezi kunitisha ule mwili wenye madafu tu. Mimi hata akisema hivi kwa jinsi ninavyokupenda yeye. Ah, mimi mbona nampiga yule dakika 0. Yaani dakika 0 tu mimi namwaga damu. Sasa mimi ukinikubalia, sawa? Ukinikubalia, kuna zawadi nzuri nimekuandalia nataka nikupe. Eh, au tukamalizie ndani?
Sawa.
Eh?
Ndio.
Eh, ndani au tumalizie hapa hapa kwanza.
Sasa unataka kwenda twende ndani, nje hapa kuna upepo ule.
Ah, tumalizie hapa hapa. Sasa nisikize nikwambie bwana. Umeona? Mimi kiukweli bwana, sio kwamba nataka nikuchezee. Alafu wewe mwili wako ulivyo na mimi tunaendana, lakini wewe mwili wako ulivyo na yule jamaa hamuendani. Umeona bwana? Yaani sawa sawa kwenye mieleka, yaani ile maskini akapigana na Jet Li. Kwanza hakuchoshi yule wewe, hakuchoshi yule. Anakuumiza sema unashindwa kumwambia. Mtu kama anakuumiza kwa mwili kama ule unamwambia ukweli. Unaambia leo mimi nimekuwa shida tu, ila kuna mtu wangu mimi nampenda ambaye ndo mimi yani. Yule mimi mwanangu damu na namjua vizuri tu. Namjua vizuri mwanangu damu. Umeona bwana? Ila sasa kiukweli yule wewe sio kwa naye, alafu sio chaguo lako. Sio, umeelewa shehe eh? Sio chaguo lako kabisa. Wewe mtu rafiki yako kapanda hewani, kidali hicho, mtoto mzuri kazi anakuumiza hivi hujateguka kweli? Hmm? Hujateguka? Eh, yule mwili nondo yule. Muda wote anapiga nondo yule mwanangu. Kwa sababu mimi shaki kumshauri, nikamwambia nani Musa, acha maswala ya nondo, mwili ukijaa sana tutakuja kuwaumiza wachumba zetu. Umeona bwana, tuwe na mwili wa wastani tu ili tujue kabisa tunacheza vipi na watu wetu.
Mm, kweli.
Sijui umeelewa. Ndio maana mimi mwenyewe hapa najiuliza ni wewe kwa yule jamaa huyu mwanangu mimi yangu umetafuta nini? Eh. Watu mahandsome kama sisi tupo. Mi handsome mwenyewe toka kitambo, mi toka nazaliwa ni handsome. Toka nimezaliwa kwenye tumbo la mamangu ni handsome. Nakumbuka mara mwisho jana tulivyoongea nilikwambia. Nilikwambia mimi handsome na nashukuru sana unapokea wito wangu. Yaani nashukuru sana unapokea wito wangu. Huyu jamaa yupo? Ah, ndani mimi sijitokelea hapa hapa kwanza. Ai, ile enjoy sana bwana wewe. Sasa bwana, umeona bwana? Hapa cha kufanya. Sawa, mimi ukinikubalia tu kitu cha kwanza nitakachokifanya na kupiga kwanza kama sio chini ya 300,000 hivi, 200,000. Kuna mtu nishaahidiana naye, anasema ananiletea hela, nakupa. Acha Mungu tena nakupa. Wewe huyu kidali ashaye kukupa zaidi ya kukupa nondo tu usiku mnafanyishana mazoezi. Eh, kweli haki ya Mungu nakwambia, mimi nakupa 300,000. Eh, chukua. Na wewe mwenyewe ndio utajua matumizi yako unayoyafanya. Tena mwenyewe.
Ya kweli hayo shemeji.
Hii kweli afu mimi usiniite shemeji, niite baby, eh? Eti.
Basi ndio tunakuelekea huko jamani.
Basi mimi nipe jibu langu, nikubalie kabisa bwana. Nikubalie kabisa. Eh. Nikubalie kabisa basi, nikubalie.
Tatizo.
Eh.
Vipi mwanangu?
Ah, uncle.
Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu muangalie ndani.
Ah, mna nilikuwa naangalia huyu aliniambia ana tatizo la kucha huyu.
Mm.
Sasa zile kata kucha waga sasa hivi sina zile nyumbani.
Au.
Kumbe upo mwanangu?
Ah, mimi nipo, nilikuwa nimesizi kidogo hivi.
Ah.
Karibu muangalie pale au mkikata chini kwa sababu mnavyosimama hivi unajua unaweza kupata kizunguzungu hapa chini kidogo mbali, ukadondoka na nini.
Ah. Eh.
Bora mkae pale kwenye sofa mzungumze kule.
Ah, hamna anko, hamna. Yaani mimi hapa kwenyewe ndio nilikuwa namuulizia wewe upo tuingie mishemishe, si unajua wenyewe sina hata hela mwanangu yani.
Ah.
Eh, ndio nilikuwa namuuliza hapa yupo huyu jamaa akaniambia kalala hapo.
Wewe siku hizi unafanya mishemishe na mimi?
Eh, si hivi juu hivi tunapoingiaga kule kwa kusmata ndani kule tunapoendaga kupiga zile issue zetu za haraka haraka. Wewe mwambie wewe nilikuwa namuuliziaje?
Yaani wewe unafanya kazi pamoja na mimi?
Mimi.
Mm.
Ah, yani si harakati yangu wewe si mwanangu. Tunaendaga madili fulani leo nikasema sina hela subiri nimuibukie ndugu yangu pale.
Kwa hiyo
Ndio nikamkuta shemeji. Shemeji nikamuuliza anko yupo? Kaniambia yupo mwanao, mbona yupo ndani kalala.
sasa ndo karibu ndani hapo ukae mzungumze.
Hamna, mimi na hizi hapa mimi acha tu niende kwa sababu si wewe upo fresh nishakuona haina noma. Basi wewe shemu usiwaze. Mimi kwa sababu nilikuwa namuulizia tu ndugu yangu hapa.
Ah, sasa nishatoka hapa ndo nani? Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah,
Chukua unaulizia?
hapo. Eh, nilikuwa nakuulizia bwana.
Ah, nipo hapa sasa nimetoka.
Da, mimi sikujua kabisa kama upo ndo maana nikanakuulizia nini. Shemeji wewe mwenyewe si umwambie mimi nilivyokuwa namuulizia huyo.
Lakini wewe kitu cha kufanya ni kwamba sawa?
Ah, mimi sina cha kuongea.
Eh.
Kwanza mimi mwenzako mimi sio mgomvi kwanza. Mimi sio mgomvi.
Eh, ndo nilikuwa namwambia, yani yule jamaa yangu mimi sio mgomvi kabisa, sio mkorofi.
Alafu mimi katika vitu sikia, alafu mimi katika vitu ninavyoogopa ni lawama.
Hawezi kumpiga mtu. Da, hii nimeyakanyaga hii.
Ushaona? Ni lawama. Umeona bwana, kwa sababu mtu kama huyu ukisema mimi nianze kumzingua, unaweza ukapata kesi, ukafungwa, afu vitu vidogo.
Da.
Ndio maana nimekwambia hivi, kistaarabu unaweza ukakaa chini mkaongea, au ukakaa pale karibu ndani, sofa lile pale.
Mm.
Wewe ni mwanangu kabisa, hatujawahi kugombana, hatujawahi kuvunjiana heshima, tunaishi vizuri.
Yaani shemeji wewe naye ungeniambia mimi. Eh?
Karibu ndani upige stori.
Ah, mna miango mbona hapa hapa pananitosha au kama vipi mimi subiri niende. Alafu mimi naye tawasiliana fresh kama kutakuwa na mchongo wote nini mimi utanipa.
Sawa, ulinifuata, umeona?
Ila shemeji wewe mwenyewe ungeniambia. Yaani wewe ndio ungeniambia huyu jamaa yupo. Umeona bwana?
Kwani mbona mimi sijaja kwa ubaya?
Haya ona sasa.
Mimi nimekuja kwa ubaya?
Ah, mimi najua wewe hujaja kwa ubaya ila huyu ndo namuelekeza.
Mimi sijaja kwa ubaya.
Wewe ungesema bwana rafiki yako yupo.
Umesikia? Nenda ndani, nenda ndani.
Nini sasa unafanya?
Nenda ndani.
Nini maana yake?
Mimi nenda ndani.
Eh?
Acha nizungumze na rafiki yako.
Wewe mimi. Shemeji.
Umeona sasa? Wewe ni rafiki.
Ah, yaani huyu ameshindwa kuongea kama wewe upo. Angesema wewe upo, mimi nisingeongea haya.
Sawa.
Eh, mimi acha niende kazi eh.
Lakini wewe si rafiki yangu na unanikubali?
Eh, wewe mwanangu. Eh, nakukubali.
Ndio maana nakwambia karibu rafiki yangu kwa upendo.
Ndani? Ah, wewe ndani siku nyingine bwana anko.
Umeona? Toka haujawahi kuondoka hivi, haujawahi kuondoka hivi tangu nikujue.
Anko umesikia?
Na tangu mimi nianze kuwa na urafiki na wewe, sijawahi kukuona ukiondoka juu juu hata kunywa maji ya unywe. Karibu ndani rafiki yangu.
Ah, asante mwanangu, asante sana.
Mimi sikufanyi chochote wala si haujanikosea.
Ah, yaani umesikia anko? Ndio najua sijakukosea. Ila mimi mimi sijakukosea wewe.
Kuna kitu chochote umenikosea? Na mimi hakuna chochote ninachokitaka kwako. Mimi nataka tu karibu ndani rafiki yangu, mimi nakupenda.
Eh, sasa sawa, wewe acha kwanza mimi niende hivi.
Joka, wewe si rafiki yangu?
Eh. Wewe mwanangu.
Si rafiki yangu?
Eh.
Si unanikubali? Na mimi si unanikubali?
Nakukubali. Eh.
Si karibu ndani.
Ah, anko, sikia basi kwanza.
Upate chochote kitu, hata maji ya kunywa Joka, Joka.
Ah, sikia basi anko bwana wewe. Ah.
Huo sio ungwana ndugu yangu.
Ah, wewe.